Wa Jamhuri ya Kenya.
Ngoma ya siasa za urithi za mwaka wa 2022 ikizidi kurindima, mchecheto wa karate za siasa unazidi kuchacha, huku kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo akizuru Bondo, ambapo zaidi ya wazee 500 kutoka eneo la kati walifika katika eneo la Karamojong Bondo kumuidhinisha Raila kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, lengo kuu likiwa kudumisha siasa za amani na jamii ya Nyanza. Ziara yake inajiri baada ya mikutano iliyofanyika Nairobi na Kisumu kati ya wawakilishi wa baraza la wazee wa jamii ya Kikuyu na Waluo. Raila Odinga aliandamana na wabunge na mwenyekiti wa baraza la wazee la jamii ya Kikuyu Wachira Kiago kumpa heshima hayati Jaramogi Oginga Odinga.
Alafu watu wengine wanasema ni hasara. Wakuje waone picha hapa kwa museum, ndio watuondolee mambo ya hasara. Waone vile Jaramogi alikuwa hasara ya kwanza, yule ambaye alipata shida kubwa sana.
Akizungumza katika hafla hiyo, Raila Odinga amemsuta naibu rais William Ruto akimtaka ajiondoe kwa kile alichokitaja kuwa hafanyi kazi ya maendeleo.
When Jaramogi had disagreed with Kenyatta on the issues of land, he wrote a letter saying that, look, I found it no longer tenable to remain in the government. And he resigned. He had the courage and the decency to say, I am stepping aside because I don't want to earn a salary and I'm doing nothing. So if you have a problem with your boss, take a walk, get out of it.
Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ametaja uhusiano kati ya jamii hizo mbili kuwa ni wa maana, akisema kuwa katu hautovunjika.
Nimemuuliza Mheshimiwa Raila aongee na ndugu yake, hii kitabu itoke next week, tuisome sisi wote, alafu tuanze safari.
Haya yanajiri huku Raila Odinga akikosa kuhudhuria maombi ya kitaifa yaliyoandaliwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi.
In Jesus' name we pray.
Faith Anyula, K24, Wikendi.